Injili ya Yohana sura ya 5, tutasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Ninasoma neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Yesu aponya katika siku ya Sabato. Baada ya hayo palikuwa na siku kuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika liitwalo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akiingia katika ile birika akayatibua maji, basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliokuwa umempata. Na leo nataka nikwambia kwamba ili msaada wa Mungu ukujie, au ili Mungu akusaidie, ili uone msaada wa Mungu katika maisha yako, ni lazima uvunje kwanza mipaka binafsi. Haleluya. Lazima uvunje mipaka binafsi, zile limitation ambazo ziko katika maisha yako, zingine ziko kwenye akili yako, zingine ziko kwenye wako, zingine namna yako ya kuona vitu inakufanya usiweze kuishi msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Naweza kusema mpaka ni kitu gani? Mipaka ni mwisho wa uwezo wako. Kwa mfano humu ndani tuko humu, mipaka yetu ni hizi ukuta. Hapa siwezi kuenda hapa nyuma sababu hapa kuna ukuta. Hauwezi kupita hapa sababu kuna mpaka, kuna ukuta. Humu tuko humu ndani ya mipaka. Mipaka ni kitu chochote ambacho kinakuzuia kuenda zaidi ya pale ulipo. Mipaka inaweza ikawa ya kiakili, yani akili yako inaishia sehemu fulani, kwamba kitu fulani wewe haukijui. Hiyo ni mipaka. Mipaka inaweza kuwa kukosa nguvu. Mipaka inaweza kuwa kukosa uwezo fulani. Mipaka inaweza kuwa hata kukosa pesa. Unahitaji kitu fulani, lakini kile kitu kina gharama ambayo wewe hauwezi kufikia. Kwa hiyo unakuwa limit kukipata kile kitu. Mipaka inaweza kuwa ulemavu fulani. Hauko huru kufanya movement fulani. Unatamani na wewe uruke kama wengine, lakini una shida, una magonjwa. Inawezekana ile magonjwa nayo ni mipaka imekuzuia. Wengine wakati wanacheka, wanaruka, wanakimbia, wewe hauwezi. Kwa hiyo hali yako ya afya pia inaweza ikakulimit kwa namna fulani. Kuna mipaka pia ambayo hauwezi, yani iko juu sana ya uwezo wako, ambayo hauna mamlaka juu yayo. Kwa mfano, kuna mipaka ya kijamii. Ya kijamii. Jana nilikuwa naongelea kwamba maadui tutakuwa nao kila siku. Kwa hiyo hata mipaka nyingine kwamba watu wengine hawawezi kukukubali. Yaani duniani hapa sio kila mtu atakukubali, sio kila mtu atakupenda, sio kila mtu atakuwa, yani atakubaliana na jambo lako au atakubaliana na kitu ambacho umekiwaza. Kwa hiyo ni mipaka. Hauwezi ukalazimisha watu wote eti mnipende, nikifurahi na nyie mfurahi, nikilia na nyie mlie. No. Kwa hiyo hapo tuko limit kijamii. Kwa hiyo lazima tujue kwamba tutaishi mpaka tutaondoka duniani. Kuna watu ambao watakubaliana na sisi, lakini pia kuna wale ambao watapingana na sie. Amen. Lakini mpaka nyingine ambayo iko juu ya nguvu zetu au juu ya uwezo wetu ni mpaka ambayo hauwezi kujua kitu ambacho mtu mwingine anawaza. Yaani unaona tu mtu kwa nje, lakini haujui kile kilicho ndani mwake, kile ambacho kiko ndani ya moyo wake, kile ambacho kiko kwenye akili yake, haujui. Na hautakaa kujua, na usihitaji hata kujua, sababu utajistress bure tu. We ishi, unajijua wewe mwenyewe na Mungu wako, maisha yanasonga mbele. Kwa hiyo Mungu aliweka mipaka ambayo hakuna mwanadamu yoyote mwenye uwezo. Mpaka nyingine ambayo iko zaidi ya sisi wanadamu ni mpaka kwa mfano ya kujua siku zako za kuishi. Nani hapa anajua kama ataishi miaka ngapi? Kila mtu anatamani aishi miaka mingi. Mimi nasemaga mimi Mungu anipe tu neema, nataka nikufe na miaka 80, miaka 80. Yaani ikizidi hapo nitaambia Mungu nimemaliza kazi yangu, nitoe tu hapa duniani. Haleluya. Lakini hakuna mtu ambaye anajua kwamba mimi nitakufa siku fulani? Kama uko hapa, inua mkono wako tushangilie Yesu kwa ajili yako. Kwa hiyo ni mpaka, hakuna mtu anajua. Haleluya, haleluya. Lakini sisi ni kuambia kwamba Biblia inasema ukiheshimu wazazi, ukiheshimu baba na mama, ukifata maagizo ya Mungu, utaishi miaka mingi duniani, utaona watoto na watoto na watoto wako. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo mipaka binafsi lazima uiangushe. Nimesema ni binafsi, ni wewe, sio mtu mwingine, sio kusingizia oh baba yangu, oh mzazi, oh masomo, oh nini. No, ni wewe mwenyewe. Lazima uangushe, uivunje hiyo mipaka ili uweze kuona msaada wa Mungu katika maisha yako. Tumesoma hapa habari za mtu ambaye Biblia inasema siku moja Yesu akafika Yerusalemu, na akafika sehemu moja kulikuwa wagonjwa wengi sana. Wengine wanapooza, wengine vipofu, wengine ukimwi, kila mtu na ugonjwa wake, wengine kansa, wengine kisukari, yani magonjwa mengi sana. Biblia inasema jamii kubwa ya wagonjwa. Yesu akamwona mtu mmoja pale ambaye alikuwa hapo, na huyo mtu amekuwa mgonjwa kwa miaka 38. Miaka ngapi? 38. Sasa huyu mtu Yesu akaanza kuongea naye. Yesu akaanza kumuuliza maswali. Anasema unataka kupona? Na wakati nilikuwa nikisoma hili neno, wakati natafakari maneno ya, yani maongezi ya huyu mtu na Yesu, nikaona kwamba huyu mtu alikuwa na mipaka fulani kwenye akili yake, na inawezekana huyu mtu angeponaga zamani, lakini sababu kwenye akili yake kulikuwa vitu fulani, kulikuwa file fulani ambazo zimemulimit, zikafanya kwamba alibaki mgonjwa miaka yote ile. Yesu anamuuliza unataka kupona? Nikikuuliza hapa unataka kupona na unagonjwa, unaumwa, utasema nini? Utasema ndio. Kwa hiyo mtu ambaye unajua kitu ambacho unakitaka, hauwezi enda kushoto kulia, utaenda straight, mimi nataka kupona. Ngoja niweke hapa parantesi kidogo. Lazima Mungu akusaidie, Roho Mtakatifu akusaidie kujua kitu ambacho unakihitaji. Kuna watu wanaishi duniani hawajui kama wanaitaka nini. Unakujaga kuomba haujui kama unaombaga nini, haujui. Yani wakikwambia hitaji yako ni nini, haujui. Niko tu na hitaji general inakuwaga fedha tu. Mungu nipe pesa. Pesa zitatoka wapi? Kuna kitu ambacho kinatangulia pesa. Ili upate pesa haziwezi kutoka from nowhere, zinakuja tu pesa pesa. No, ili upate pesa lazima ufanye kazi. Kwa hiyo badala ya kusema Mungu nipe pesa, mwambie Mungu nipe kazi. Hapo utakuwa unajua kitu ambacho unakihitaji. Mungu nipe gari. Gari utanunua na makaratasi, utanunua na maombi. Kwa jina la Yesu gari. Hakuna maombi inatoka, hakuna maombi inaletaka gari. Kwa hiyo Wakristo lazima tutoke kwenye confusion fulani hivi. Kila kitu kina kanuni zake. Haleluya. Maombi ina nafasi yake, kazi ina nafasi yake, kila kitu kina nafasi yake, lakini yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yesu anamuuliza unataka kuwa mzima? Unataka kupona? Oh, sina mtu. Nikitaka kujitupa mwingine anaingia kabla yangu. Sasa unaona. Huyu mtu alikuwa na mipaka ambayo nataka nikuambie kwa dakika chache hizi, mipaka ambayo ilikuwa inazuia huyu mtu kuona mkono wa Mungu, kuona uponyaji, na ambayo inaweza ikukusaidia wewe pia kuweza kufanya hatua na kuishi msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa unoti kwenye maisha yako kwamba mpaka au limit ambayo inatuzuia ni kwamba ni kujilinganisha na watu wengine. Huyu mtu wakati Yesu anamuuliza unataka kupona, anaanza kuambia Yesu kwamba mimi sina mtu wa kunitupa kwenye maji. Kwa hiyo anajikompea na wale ambao wana watu, anajikompea na yule ambaye ana mtu wa kumtupa kwenye maji. Ngoja nikuambie, hapa duniani hakuna mtu kama wewe. Sema hakuna mtu kama mimi hapa duniani. Uko unique, wewe ni wewe, mimi ni mimi, yeye ni yeye, yule ni yule. Kila mtu Mungu alimuumba, hakuumba watu wawili kama wewe, alikuumba wewe ni wewe. Kwa hiyo acha hiyo tabia mara nyingine ya kujikompea na watu wengine, ya kukompea maisha yako na watu wengine, ya kukompea nyumba yako na watu wengine, unakompea kazi yako na watu wengine. Ni kosa kubwa sana ambalo linafanya watu Tusione msaada wa Mungu katika maisha yetu. Wewe ni mzuri sana, kwa urefu wako wewe ni mzuri, ufupi wako wewe ni mzuri, weusi wako ni mzuri. Usijikompare na mtu. Huyu mtu alikuwa na kosa kubwa sana ya kufikiri ya kwamba sababu yule ana mtu mimi sina mtu, kwa hiyo ule ananizidi. Anakuwa anajiangalia kwamba anajiona mnyonge, anajiona yeye hafai, anajiona kwamba yeye hatapata uponyaji. Nikwambie, yule kama alipata kwa njia sababu mtu alimtupa kwenye maji, haimaanishi ya kwamba na wewe unatakiwa kupata kwenye hiyo njia. Kama mwingine alibarikiwa kwenye biashara ya kuuza banana, wewe utabarikiwa kwenye biashara ya kuuza chapati. Kama mwingine alibarikiwa kwenye biashara ya kuendesha gari, wewe utafanikiwa kwenye masomo. Yaani kila mtu kivyake vyake hapa duniani. Haleluya. Acha tabia ya kujikompea na watu. Kitu cha pili kilikuwa kinazuia huyu mtu ni kwamba alikuwa anatishwa, alikuwa anaogopeshwa, intimidation. Yaani akiona ule fulani ana mtu anaogopa. Unaogopa nini? Nikwambie, duniani hakuna mkubwa kuzidi mwingine. Nikiongelea ukubwa siongelee umri. Ninaongelea mbele za Mungu, sisi wote anatuona kama watoto wake. Haleluya. Anatuona kama watoto wake. Anasema kwa wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Hakutupatia uwezo wa kuitwa kama wanani, hakuna mataito kwa Mungu. Sisi wote mbele za Mungu ni watoto. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa anatishiwa na presence ya kuona wengine wana watu wa kuwachunga, wengine wana watu wa kuwasaidia. Kwa hiyo inamwogopesha, anakuwa complex, anakuwa na uoga ndani mwake. Nikwambie rafiki, usikubali mtu akutishe hapa duniani. Sema usikubali mtu akutishe. Ambia jirani yako asikutishe, hata kama yeye ana pesa kukuzidi asikutishe, sababu hakuna mtu alizaliwa na pesa. Kila mtu alizikuta hapa. Kama alipata jana, wewe utapata kesho kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu asikutishie. Anakuogopeshea urefu. Hakuna mtu akuzidi mwingine. Akikuzidi urefu na wewe unamzidi ufupi. Akikuzidi weusi na wewe unamzidi weupe. Akikuzidi kama nini na, yani kila mtu anamzidi mwenzake kwa kivyake vyake. Kwa hiyo tusitishiane. Ambia jirani yako tusitishiane maisha. Jambo la tatu, limitation ya tatu ambayo ilikuwa inazuia maisha ya huyu mtu ni kwamba alikuwa anajitenga. Anajitenga. Nakosa mtu kwenye maisha. Angalia jirani yako, mwambie usikosage mtu kwenye maisha. Kosa kila kitu lakini usikose mtu. Huyu mtu haiwezekani. Haiwezekani ukose mtu. Inatakiwa ujiangalie uko na tatizo gani, au una tabia mbaya. Kwa hiyo sababu ya tabia mbaya watu wote wamekuacha. Sababu ya kuongea ongea vibaya watu wamejitenga na wewe. Sababu ya mdomo mdomo mdomo, watu huyu mtu abakie hapo tu. Kwa hiyo Mungu akusaidie katika maisha yako, ujue ya kwamba ili ubarikiwe, ili ufanikiwe, ili upate kitu, Mungu atatumia watu kwa ajili ya kukufanikisha. Roho Mtakatifu wakati anashuka, Mungu tenda, Mungu tenda, Mungu atakutendea kupitia mtu. Kwa hiyo jitahidi sana katika maisha, tengeneza mahusiano, tengeneza connection. Usikuwe mtu wa kupigana pigana na watu, usikuwe mtu wa kutafuta tafuta matatizo na watu. Tengeneza mahusiano mazuri na watu. Haleluya. Jambo lingine, limitation ambayo ilikuwa kwenye maisha ya huyu mtu ni kwamba alikuwa mtu wa kujipatia masababu, wa kujitetea. Masababu, sababu, sababu, sababu. Unataka kupona, sina mtu. Unataka hiki, sina mtu. Yaani kuna watu kwenye maisha yao wanapendaga kujitetea, kujustifie makosa yao kwa watu wengine. Yaani unasema niko hivi sababu baba yangu hakunisomeshaga. Nani alikuambia eti kusoma ndio kufanikiwa katika maisha? Kuna watu hawakusoma lakini leo wana wafanyakazi ambao wamesoma. Alijitambua tu ya kwamba sina justification yoyote, sina jambo la kujitetea, hata kama sikusoma naenda kubeba mizigo kichwani na nitafanikiwa tu. Usijitetee. Mwingine anasema Mungu wangu, sababu mimi ni yatima, sina wazazi, ndio maana niko hivi, ndio maana watu wananionea. Nikwambie hakuna sababu yoyote ile ya kujitetea. Kwa hiyo kukosa wazazi sio sababu ya wewe kushindwa.
Ukijua ya kwamba sina baba, sina mama, lakini neno la Mungu linaniambia Mungu ni baba wa yatima na mimi nina baba. Haijalishi wazazi wangu wa kimwili wameshakufa, lakini sababu nina baba ambaye ni Mungu wa mbinguni, nitafanikiwa. Mungu hataniacha, sitapungukiwa na chochote. Ukitembea ukiwa unajua hivyo, utaona Mungu atakufanikisha. Haleluya. Acha masababu sababu. Ambia jirani, acha visababu sababu. O, siimbage sababu mimi nakaa mbali. Hakuna sababu ya kusema haukujagi kanisani sababu sina transport. Hakuna sababu. Utakuwa tu haujui kenye unataka. Oh, Mungu niinue, Mungu nitendee, na mimi Mungu nitumie. Hata kutumiaje na visababu sababu? Tembea kwa mguu, tembea hata kama una transport. Nikwambie Mungu analipa. Usifikiri kwamba tu unahubiri hapa sababu tu nini nini. Mungu analipa. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kusema sababu sina hiki, sababu nina hiki, kwa hiyo sitafanya hiki, hiki siwezi. Hauna sababu ya kushindwa chochote. Haleluya. Haleluya. Inua mkono yako juu, sema sina sababu ya kushindwa tena kuanzia leo. Kuanzia leo sina sababu ya kushindwa. Acha Mungu akupatie uwezekano, akupatie mafanikio kwa jina la Yesu Kristo. Jambo lingine lilifanya huyu mtu anashindwa, au ilikuwa limitation katika maisha ya huyu mtu, ni kwamba hakujua, alikuwa mtu anayependwa kuendeshwa, anapenda wamumanipule kama vile simu mpaka uibonyeze hivi, yani gari mpaka uiwashe ndio ifanye kazi. No, yani alijua kwamba yuko pale lazima mtu amtupe kwenye maji, lazima tu amtupe kwenye maji. Kwa nini lazima? Lazima wakuboost, yani wakuboost wewe tu, wakusukumage tu, twende mazoezi, twende kurepetition, twende kanisani, wakusukume sukume tu. Nikwambie hii dunia, yani mafanikio ni watu ambao wako chap chap. Ukisubiri wewe wakusukume sukume tu utachelewa, tutakuacha pale, utabaki yako unasubiri pale, wengine watasonga mbele wanakuacha hapo. Kwa hiyo katika maisha usitamani wa kumotive, twende, twende, usitamani hicho kitu, wewe mwenyewe jitie moyo. Haleluya. Jitie moyo. Hakuna asema tutiane moyo, tutiane. Hakuna wa kukutia moyo. Ambia jirani yako hakuna wa kukutia moyo hapo. Jitie moyo sababu moyo ni yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo wakutie nani atoe moyo wake akupatie ya kwake? Wewe ya kwako jitie vizuri, beba mzigo wako, songa mbele. Kwa hiyo hakuna mtu wa kukusaidia duniani. Unaona? Oh my God. Lakini msaada wetu uko katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Hata kuacha upungukiwe, hata kuacha umeumia kidonda hapa, umeumia. Pole, ile pole itaponya hicho kidonda. Sasa wewe mwenyewe usipojipoleza hapo, utakoma, utalia mpaka kesho. Ayaya. Ili uone msaada wa Mungu kwenye maisha yako, acha kutaka ile kutiwa moyo, kusukumwa sukumwa, wewe mwenyewe jipeleke. Jambo lingine lilikuwa linatesa huyu jamaa ni mtu ambaye alikuwa amekata tamaa. Alikuwa amekata tamaa, hana tena matumaini ya kupona. Miaka imekuwa mingi, 38 unaumwa, utakata tamaa. Hapa nasema hapa sababu sio mimi. Na ingekuwa wewe inawezekana ungekata tamaa. Lakini nikwambie huyu mtu hakuwa na sababu ya kukata tamaa, sababu alikutana hapo na mtu ambaye yeye mwenyewe ni kisima. Yesu amefika hapo, yeye mwenyewe kisima, anaanza kuuliza sina mtu wa kunitupa kwenye kisima. Wakati kisima maji ya uzima iko pale, anasema ukininywa mimi hautaona tena kiu. Unaanza kukata tamaa wewe mtu ambaye unaomba Mungu, unakata tamaa wewe mtu ambaye unakuja kanisani. Oh, hiyo tamaa uiambie ikatike yenyewe. Waswahili wanasemaga hivi, kata kila kitu, kata kama kiuno, kata shingo, kata masikio, kata vyote, lakini usikate tamaa. Usikate tamaa kama bado unaishi. Hata kama umeumwa wanasema utakufa kesho, nikwambie Mungu anaweza kukuponya. Mungu anaweza akakutendea. Hata kama watu wamekutupa, wewe watu wakikutupa usijitupe. Watu wakijiacha usijiache. Watu wakikuchukia wewe jipende. Watu wasipokuamini wewe jiamini. Usiwahi kujikatia tamaa, sababu ukijikatia tamaa ndo umeisha.
Wakati mtu bado unaishi, chochote kizuri kinaweza kutokea kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Huyu mtu alikata tamaa kabisa, akasema haiwezekani kwenye maisha yangu, haiwezekani. Lakini kisichowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu kinawezekana. Nimalizie kupatia mfano. Tumewahi kwenda kuombea jamaa moja hospitali. Wakati tulimuona tu, akasema huyu mtu yake imeisha. Yaani na sio ambao tunaenda kumuombea, tumekata tamaa. Tumekata tamaa kabisa, sema huyu mtu Mungu tu. Unajua kuna maombi ingine mkianza kuomba eti Mungu tu, tunasubiri mapenzi ya Mungu. Kwani mapenzi ya Mungu ndio ya kuua watu? Unajua kuna ile maombi fulani hivi, ukiona mtu ameumwa sana, mnaanza kusema mapenzi ya Mungu tu. Kwa hiyo ukisikia mapenzi ya Mungu ni kusema mnasubiri tu akufe tu, roho ikatike, ndio mapenzi ya Mungu. Lakini kuambia mapenzi ya Mungu sio kwamba utakufa. Daudi anasema sitakufa, nitaishi na nitashuhudia makubwa ya Bwana katika maisha yangu. Na wewe nakwambia hautakufa. Sasa ule mtu tumeenda kumuona tukasema, Mungu mapenzi yako tu yatimie. Bahati nzuri alikuwa na kanguvu, anaongea tu kidogo. Anaongea, lakini mtu hali mbaya. Sasa wakati tunaongea naye, unajisikia namna gani? Yaani mimi nasubiria niseme ya kwamba yani hapa tu Mungu tu anisaidie. Yani sina. Yani mimi nilikuwa nasubiri kwamba aseme kitu fulani ya kuonesha kwamba naye ameshakubali tu kwamba anaweza kufa dakika yoyote. Lakini akawa anasema, yani mimi naomba Mungu next week niende endelesha ujenzi ya nyumba yangu. Alikuwa anajenga nyumba yake. Kwa hiyo anasema, yani niko naomba tu Mungu anitoe hapa, next week niende endelesha ujenzi wa nyumba yangu. Nishatayarisha kila kitu, pesa ziko benki. Kwa hiyo yani lazima tu niende endelesha next, iko naongelea next week niendeleshe ujenzi wa nyumba yangu. Wakati alisema hivyo, mimi ndani yangu nikasema hii ndio maombi ya kuomba sasa. Sawa, ni mtu ambaye hajajikatia tamaa. Kwa sasa mimi nikianza kumwombea maombi ya kukata tamaa nitakuwa adui yake. Tukaomba pale, tukaomba Mungu, Mungu mponye. Sikia gisi amesema anataka aende endelesha ujenzi wa nyumba yake. Mungu sikia maombi yake. Mungu mtendee. Mungu, Mungu, Mungu. Tukaomba, tukaondoka pale. Tukarudi. Baada ya siku mbili akaanza kuita telefoni. Watumishi nashukuru. Mungu ameanza kunisaidia, napata nguvu, naanza kutembea. Na ile next week ilipofika, alikuwa ameshatoka hospitali akaendelea na ujenzi wa nyumba yake. Sababu gani? Hakukata tamaa. Na kuambia rafiki yangu, haijalishi watu wamekuacha, haijalishi watu wamesema Mungu mapenzi yako itimie, sema mapenzi ya Mungu nifanikiwe. Mapenzi ya Mungu, sitakufa kama sijafanya kitu fulani, sitakufa kama sijaoa, sitakufa sijazaa watoto, sitakufa leo, nitakufa mpaka nione wajukuu wa wajukuu wangu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nataka magharibi ya leo uweze kuomba Mungu. Nimekuambia hapa limitation ambazo zilikuwa zina limit maisha ya huyu mtu. Na limitation ya mwisho ambayo ilikuwa inachanganya huyu mtu ilikuwa kuchanganikiwa. Yaani iko trouble. Unajua kuchanganikiwa? Yaani haujielewi tena, uko tu ayaya, hiki kibaya, ukigusa hapa vibaya. Yaani sehemu zote unajua ukiumwa sana, haujuagi tena kama unaumwa nini. Mgongo, unajua wazee wakiumwa mgongo, mguu, kichwa, masikio, yani ameshachanganikiwa kabisa. Huyu mtu alikuwa amechanganikiwa. Acha nikuambie, kuchanganikiwa kwako sio Mungu. Mungu iko stable, kama alivyofanya kwa huyu kiwete, kama alivyofanya kwa huyu mgonjwa. Hata kama biashara imekuchanganya, hata kama watoto wamekuchanganya, acha nikuambie leo magharibi hii utasimama, utashika godoro lako na utatembea, sababu neno la Yesu, Yesu mwenyewe ni kisima cha uzima. Biblia inasema pale Yerusalemu, Yerusalemu ni mji, ni mji ambao ni mji wa mkate. Yerusalemu ni Biblia inasema pale Yerusalemu kulikuwa matao 5. Unajua namba 5 ni namba inamaanisha neema. Hauwezi kuwa katika neema ya Mungu alafu ubaki unalialia. Neema ambayo Yesu aliachilia msalabani, alisema yote imekwisha, magonjwa yamekwisha, mateso yamekwisha, umaskini umekwisha. Hiyo ndio neema ambayo Yesu alituambia. Na huyu mtu ambaye alikuwa kwenye kisima, sisi tuko kwenye kisima ambacho ni Yesu. Kwa hiyo hakuna tatizo ambalo litabaki kwenye maisha yetu. Jambo moja tu, vunja mipaka yako binafsi.